Na malaika shangilia, watoto na malaika, watoto na malaika shangilia, watoto na malaika, watoto na malaika shangilia, watoto na malaika, watoto na malaika shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Natamani twende tukajifunze neno kwa ufupi, alafu tutakwenda kutawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, anasema Mithali sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Turudie wote. Nitakuwa nasema kidogo afu nafuatisha. Mkamate sana elimu,
Mkamate sana elimu,
usimwache aende zake,
usimwache aende zake, mshike,
mshike, maana yeye
maana yeye
ni uzima wako.
Ni uzima wako.
Amina. Umeona hili ni andiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Elimu ambayo tunaizungumzia ndio hii ambayo mnasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani anatamani kufika chuo kikuu? Kila mmoja anatamani, si ndio?
Ndio.
Sasa uweze kuifikia hii elimu ambayo unatamani kuifikia, labda kufika chuo kikuu au kufika sekondari au kufika huko mbali kabisa huko katika elimu, lazima umpende nani?
Mungu.
Lazima umpende Mungu. Uwe mtu wa kumwomba Mungu, uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa kuwatii wazazi. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili ufanyaje?
Upate miaka mingi na heri duniani.
Ehe. Sasa ili ufanikiwe katika masomo yako, lazima uwe unawatii wazazi wako. Je, wazazi wako tukisema rudi saa ukitoka shuleni wahi kurudi, wewe unawahi kurudi?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Akikwambia uchotelee maji, wewe unachotelea?
Ndio.
Akisema mwanangu ukirudi nyumbani fua nguo zako za shule siku ile ya Jumatano, huwa unafua?
Ndio.
Kweli jamani?
Ndio.
Haya, hivyo vyote kama ukiwa unatii, unamtii mzazi, unatii maelekezo ya wazazi wako, ndio itakayo kufanikisha wewe kuweza kufanikiwa katika masomo yako, si ndio? Kwa hiyo mimi napenda niwahamasishe au napenda niwatie moyo wadogo zangu kwamba mkazane sana kusoma. Umesikia? Someni kwa bidii, lakini msimwache kumwomba Mungu, msiache kusoma kwa bidii, msiache kuwaheshimu wazazi wenu, msiache yani vile vitu vyote ambavyo unajua ukivifanya vitakufanya ufanikiwe katika masomo yako, usiache kufanyaje? Kuvifanya. Lakini pia nitaongezea mstari mwingine, mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tutarudia wote. Sema linda
Linda moyo wako
moyo wako kuliko yote uyalindayo,
kuliko yote uyalindayo,
maana ndiko
maana ndiko zitokako
zitokako chemichemi za uzima.
Chemichemi za uzima.
Lakini pia na kitabu kingine cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 Biblia inasema mwanangu,